Kuna kitu ambacho watu wengi hawafahamu sana, na hiki ni muhimu sana ukisikilize. Matatizo mengi ambayo tunakutana nayo leo kwenye maisha yetu sio mpango wa Mungu tukutane nayo, ila ni shetani ameamua kutuletea matatizo ili kutoa focus zetu kwa Mungu, tupeleke focus kwenye matatizo. Naomba nirudie tena. Matatizo yote ambayo leo tukutana nayo, tukianzia matatizo kwenye ndoa, matatizo kwenye biashara, matatizo kwenye maisha ya kawaida, kwenye kila eneo lenye matatizo, sio mpango wa nani? Wa Mungu. Ila ni mpango wa nani? Ni mpango wa shetani. Lengo ni nini? Atoe attention yako, atoe focus yako. Tutoe mwelekeo wetu kwa nani? Kwa Mungu. Tupeleke kwenye nini? Kwenye matatizo. Nitakuuliza swali. Mungu mbinguni hatujui kama tuko hapa sisi. Kila siku asubuhi tunapoamka sisi tunakupa oxygen yeye. Yaani ile pumzi ya uhai ya kuamkia sasa nakupa yeye. Ukipiga hatua ya kwanza sasa nakuona. Si ndio? Ugonjwa ulionao yeye hajui. Kama kwenye damu yako kuna ugonjwa unakutafuta, Mungu hajui. Kwa nini shetani anatupandia kitu? Badala ya kufocus na yeye, tuanze kufocus na ugonjwa. Wanaanza kutafuta matibabu kwa mganga wa kienyeji, kwa mganga wa kienyeji. Imeshinda kwa mganga wa kienyeji, kwa nabii fulani. Unajua, unadhani ni mpango wa Mungu? Hapana, ni mpango wa nani? Wa shetani, ili upoteze focus, upoteze uelekeo kutoka kwa Mungu kuja kwa nani? Kwa wanadamu. Leo hii makanisa mengi yamegeuka kuwa kituo cha kutatua matatizo ya watu na sio eneo la kumwabudu Mungu. Na huu ni mpango wa shetani kabisa kabisa, sio hata wa Mungu. Ili matatizo ya watu yatatuliwe wapi? Kanisani. Nitawaambia kitu. Kanisani ni eneo maalum la sisi kwenda kusikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yetu sisi tuwapo hapa duniani kabla hajaja kutuchukua. Ili uwe bora kwenye maisha haya ya kawaida, lazima Mungu akunong'oneze, akuambie cha kufanya. Na wapi atakwambilia hayo? Kanisani. Kupitia nini? Neno lake. Lakini kwa nini sasa kanisani sio eneo la neno la Mungu? Ni eneo la kutatua changamoto za watu. Bwana ananiambia, naona ubavu wako wa kushoto umekaa vibaya. Bwana ananiambia ndoa yako ina shida. Bwana ananiambia biashara yako haiendi. Bwana ananiambia kuna mchawi anayekuroga. Kwa hiyo kanisa limekuwa sio eneo la kuabudu tena, limekuwa ni eneo la kutatua changamoto za watu. Na huu ni mpango wa shetani, atutoe sisi kwenye uelekeo wa Mungu wetu, tuanze kupeleka uelekeo wetu kwenye mambo ya nani? Mambo yetu ya kawaida ya kila siku ya taabu zetu. Mungu hajui kama una matatizo kama unayo? Anajua. Mungu hajui kama ndoa yako inasumbua? Hajui. Kwa nini tunaenda makanisani, mchungaji, naomba unisaidie. Kwa nini? Kuna mchumba nimempenda, lakini baba nimemsomesha ameniacha. Njoo kanisani. Ukija, Bwana atakutendea mema, Bwana ufariji moyo wako, kijana utapata mchumba mwingine. Faraja. Amesikia neno la Mungu? Hajasikia. Neno la Mungu linasema nini kuhusu maisha yake? Amesikia? Ila mtumishi amemwambia neno la faraja kulingana na nini? Na hali yake alionayo. Zaidi ya wiki 3-4 zimepita. Mungu ananiambia hivi, matatizo yote unayoona kanisani leo, matatizo yote unayoona kwa watoto wa Mungu, yote unayoona kwa watoto wa Mungu, wanapeleka kanisani kuyatatua. Sio mimi nimesababisha, ni mpango mwingine wa shetani ambao ameamua kuuleta ili watu waachane na kunitafuta mimi, waende kutafuta majibu ya matatizo yao. Mwisho wa siku wanajikuta wanakuwa busy kwenye kutatua matatizo na sio kunitafuta mimi, alafu wanakufa na dhambi zao, wanaenda wapi? Motoni. Nitakuuliza swali. Wale watu ambao wanaenda kwa watumishi wa Mungu kuombewa, washaikuisha? Washaikusikia mtumishi anayeombea watu wapone, sasa amemaliza kazi amelala nyumbani? Ushaikusikia imefikia hatua? Maana kila siku anapokea watu. Maana yake matatizo hayaishi. Wewe leo kiisha ya jirani yako yanaanza. Akitibia jirani yakiisha, ya mwanao yameanza. Akitibia mwanao akisha, ya mumeo yameanza. Mumeo akisha, shangazi yako yameanza. Kwa matatizo hayatakuja kuisha mpaka Yesu anarudi, hayatakuja kuisha. Nini tunatakiwa kufanya? Tunatakiwa kufocus na nini Mungu anasema. Basi matatizo mengi tunayopitia sio nini? Sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa nani? Ili tupoteze uelekeo kutoka kwa Mungu, tuweze matatizo. Leo hii watumishi wengi utashangaa ibada ya ukombozi wa familia. Ibada ya ukombozi wa familia. Maana yake anaenda kutatua changamoto za nini? Za familia. Lakini familia zetu Mungu anajua tunazo, na Mungu analo neno la kuzifanya familia zikae vizuri. Ila kwa nini familia zinatusumbua? Hatujamfanya yeye kuwa mfalme kwenye familia zetu. Kwa sababu akiwa mfalme, hayo mengine yote mnayoyataka kwenye familia zenu mnazidishiwa. Kwa hiyo ndoa yako haina amani mzee, si ndio? Ndio. Kwa hiyo tufanye nini? Baba, nakupa ndoa yangu kuwa mfalme. Wewe unaishi Mungu, unafanya vile Mungu anataka tu.
Naishi vile Mungu anataka. Mungu anazidisha amani kwenye hiyo ndoa. Biashara haiendi, usijali, usiende kuombewa. Focus na Mungu, mtafute Mungu tu. Mtafute Mungu tu. Mungu akiona unamtafuta, Mungu anakuja anakaa ndani yako. Akikaa ndani yako, hiyo shida ya biashara anaiondoa. Kwa hiyo nataka watu wa Mungu msipoteze focus kwenye maisha yenu, mkaanza kudili na matatizo yenu, mkaacha Mungu. Mungu ni mkubwa sana. Alafu shetani ameinua watumishi na ni wengi balaa. Kila kanisa leo ukienda makanisa mengi utasikia uchumi wako, utasikia ndoa yako, utasikia mapepo, utasikia umerogwa. Ndio mambo mengi hasa makanisa kinabii. Yaani kama kuna makanisa ambayo yanatesa na anaumiza watu, ni makanisa ya kinabii. Hivi unajua sasa imefika point yetu kusema mimi ni nabii, watu wanakupuuza. Nabii wa kizazi hiki ni kama hekima maskini. Hekima maskini inafanyaje? Inapuuzwa. Wala maneno yake hayasikilizwi. Angalia leo hii hata uandike hivi, Bwana amesema Tanzania tuombe, kuna pigo linakuja. Watu wanasemaje? Yule naye amechanganyikiwa. Kwa nini? Waliotangulia wametuharibia, wamefanya kama unabii ni kutatua changamoto za watu, matatizo ya watu. Leo hii ukisikia hata Daudi sasa ukisikia kuna nabii ameibuka akasema kesho saa 6 dunia inaisha. Kesho utaamka kwenda kazini, utaenda? Utaenda. Napuuza tu. Lakini hizi za Elia akisema kesho hakutakuwa na kazi yoyote, itanyesha mvua kuanzia saa 6 mchana. Utaenda shambani wewe? Elia ameshasema utaenda shambani. Kwa nini? Elia akisema amesema, kwa sababu watu walikuwa na focus na vile Mungu anasema, sio vile nabii anasema, ni vile Mungu anasema. Kwa hiyo matatizo yote ambayo tunapoteza muda kudili nayo, matatizo ya ndoa zetu, matatizo ya familia zetu, magonjwa, biashara zetu. Si nabii, nimelala, nimeamka, nimeona kama kuna kitu sebuleni kwangu sikielewelewi. Kitu gani? Nimeona kama nywele nywele ambazo sizielewi. Kwa hiyo nabii, naomba niangalizie. Nabii, katika ulimwengu wa roho, hizi nywele ni nywele za kwapani za mchawi. Ha! Kwapa unapewa ufunuo na nabii. Kwapa lisipooshwa linakuwaje? Ah, linanuka. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa na harufu mbaya. Harufu gani ya umaskini? Harufu gani ya magonjwa? Hii ni nywele za kwapani. Haya sasa ni ukweli, unajua kama maisha yako yanayumba. Unasema ni kweli sio kweli? Maisha yangu mchawi kaniwekea nywele za wapi? Za kwapani, na ambalo halijaoshwa, ili maisha yangu yakose. Unatoka kwenye ile Mungu anasema usiogope. Mimi ni Mungu, Bwana Mungu wako. Si ndio? Nikulindaye dhidi ya adui zako. Unatoka kwenye hilo, unakuja kusema mchawi amemaliza. Mchawi amenimaliza. Kwa hiyo unatoka una hofu, una mashaka, huna amani kwa sababu ya maneno ambayo umepewa na nani? Nabii. Alafu nabii anakuambia ili tuweze kuondoa hii hali, inabidi tufanyie ukombozi. Na ili ukombozi ukamilike, sadaka shatara do tapa lepara baba tatata. Sadaka shilingi ngapi? 100,000. Tuondoe hii harufu mbaya kwenye maisha yako. Unatoka unaenda kupambana, unampa nabii laki. Laki anachukua. Ripa tatuta tete. Eberedede. Kwa sababu hujui mambo ya eberedede, unasemaje? Ah, kweli ukombozi ulikuwa mgumu sana mpaka eberedede. Na ili sasa kunogeshe vizuri. Lopepepebe, unadondoka namna hii. Watu wanasemaje? Jamaa alikuwa na mapepo. Na siku hizi kuna nyingine ya. Mmeiona? Wanapiga. Hamjaiona? Ipo, unapigwa pigwa hivi. Sasa jamani, pepo liko rohoni, unampiga mtu mwilini, linatokaje? Kuiga tu. Tunapoteza focus na Mungu wetu. Tunaweza kupeleka akili zetu kwenye nini? Matatizo.